Yeah, ladies and gentlemen, again it's me Salum Simba on my program, my YouTube channel Fursa Mia Mia, na kusika kama it's your first time umetembelea channel yangu kwa mara ya kwanza, subscribe katika alama nyekundu, afu utakiona kikengele, bonyeza hapo ili upate notification, upate kila video ambayo nilikuwa nakutumia wewe, ili uone kwamba hiyo video ni muhimu sana, ambayo unaweza ukafanya mambo makubwa sana. It's me Salum again, nimekwambia Salum Simba, that's my name, my man. Vile vile unaweza kuniita mnyama na nararua kinyama mtu wangu. Kizazi sana, leo nimeamua nikuletee vitu vitano ambavyo muhimu kama wewe mtumiaji wa network, mtumiaji wa online. Tukizungumzia online ni kutumia vitu vya duniani of course, kama social media zote zipo online. Kwa kama unataka kutumia online hivyo, kama unatumia online. Sasa leo nataka nikuambie kwamba tumia online kwa kutengeza pesa, usitumie online kwa kutengeza follower ambao hawana, it doesn't make sense my man. Kwa hiyo kizazi sana, mada yetu ya kwanza ambao of course topic yetu ya kwanza kwamba unaweza kutengeneza pesa online kupitia YouTube channel, post video zako as far as you know, as more as you can, wherever you are, but suppose to create your YouTube channel and then post video, a lot of video in your YouTube channel. So after a few times you are going to get a lot of money, my brother. Utapata pesa, tengeza YouTube channel. Fursa kama wewe unajua kama fundi gereji, tengeza jinsi gani watu wanaweza kutengeneza magari mtu wangu. Hizo idea hamna. Nakupa madini, unajua mimi ni yule mtu ambaye watu hawajui kama mimi na madini mengi mtu wangu. Kwa hiyo nakupa madini leo. Tengeza channel ambayo unahisi ni muhimu kwako, ambayo wewe unaweza uka work even the week. Unaweza ukatuma vitu ambavyo watu wakaviona. Lakini kitu cha pili ambacho nataka nikuambie ni Facebook na Instagram. Kama unaweza kutengeza Instagram, tumia techniques mbalimbali za kupata traffic, za kupata followers wengi katika Instagram. Alafu uza page yako. Watu wanauza page ambazo wanauza 20,000, 30,000, laki, inategemea na ule nani anamiliki ile page na nani unamuuzia. Kwa hiyo fanya hivyo mtu wangu, kizazi sana. Leo nakupa vile vitu ambavyo muhimu katika nikiwa na full vibe za Ijumaa kali ambayo imenisababisha leo niwe full vibe. Nakupa kila kitu ambacho unaweza kukifanya ili kikakufikia mbali sana ya na ukafikia malengo yako. Lakini it's not about that. Nevertheless, nakuambia kitu kama Facebook, tumia Facebook kwa muundo ambao mzuri, comment, tengeza biashara zako mule, andaa matangazo mbalimbali ambayo watu watakuwa wanapitia mule. Kama unauza bidhaa zako, utajikuta unakuwa gradually gradually at the kama Aliko Dangote anakuambia start small grow big my man, start small grow big, start small grow big. Aliko Dangote, start small, the biggest is the richest man in Africa, start small grow big. Kwa hiyo anza leo na usio kama upo small, anza leo hivyo hivyo utakuwa big. Wenyewe wanasema hata mchicha ulianza kama hata mchicha ulianza kama hata mbuyu ulianza kama mchicha mame. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Wewe ni taa. Hata Profesa Jay anakuambia wewe ni shujaa, mbona unajikataa? Fanya kweli mtu wangu mama, fanya kweli mtu wangu, fursa zipo kila sehemu. Nimeongeza vitu lakini of course niko na mkoti nakwambia maisha kama kioo, ukisema haufeli kweli haufeli. Huyo ni Profesa Jay na mkoti na inawezekana. Lakini si hivyo tu, lakini kuna msemo vile vile ameutumia kusema, mtu mmoja anasema, Ludacris anasema the worst thing is to be rich and the rich is not then and the rich is lost, so the rich will be the calm. Okay, lakini kitu kingine ambacho nataka nikuambie ni uza bidhaa. Nimekuambia hapo before, tumia social media, YouTube channel, tumia Twitter, tumia Facebook, tumia mitandao mbalimbali ambayo unaweza ukatumia na ukauza bidhaa zako na watu wakakutambua. Lakini kingine, kama unaweza kuandika vitabu, uza vitabu online. Umeona watu wengi wanauza, kina Robert Kiyosaki, kina Ben Carson na watu wengine tu wabongo kibao wanauza vitabu na wanafanikiwa kupitia Amazon, kupitia Lulu, kupitia eBay, kupitia Alibaba. Unaweza kuuza katika mitandao hiyo vitabu vyako my brother, na ukafikia mbali sana. Lakini kitu kingine ambacho nataka kukuambia ni network marketing. Unajua hii ni biashara ambayo sasa hivi inakuwa. Kama unajihisi una mtaji mdogo, andaa marketing ambao uza vitu vyako kwa watu wengine, convince watu kupitia simu, kupitia online na kusudia YouTube, Twitter, katika internet, fungua page mbalimbali, washawishi watu, watu watafanya hivyo vitu, watavitumia na baadaye utakuwa uko mbali sana. Unajua pia ni fursa kwako na kwa watu wengine. Lakini kitu cha mwisho, tuma linki kama unazo linki Facebook, watumie watu. Kama una linki YouTube, watumie katika Facebook. Kama una linki YouTube, watumie Facebook. Kama una linki Facebook, watumie Instagram, Twitter, like that. Fanya hivyo mtu wangu, fanya hivyo ili ufikie mbali. Unajua Mafanikio ni ile kujitoa, na kama ukiwa hujitoi huwezi kufanikiwa, my brothers. It's me Salum Simba, Fursa Mia Mia, na kuomba tu subscribe, like, share na comment channel yangu. It's me Salum brother. Bye bye.